Matukio ya watoto kujinyonga, kwanza tuweze kujua dalili za mtoto anayeelekea kuchukua maamuzi magumu haraka kabla hajachukua hayo maamuzi magumu. Haya ni masuala ya malezi na makuzi, ndio hiyo program tuliyoisema. Mawasiliano ndani ya jamii zetu yakoje na watoto wetu? Baba unaamka saa 10 usiku kwenda kwenye kibarua, mama anaamka saa 11, tunarudi saa 6 watoto wamelala. Wanakutwa na madhila gani? Nani anayeongea nao? Tunatenga siku ngapi kwa wiki, kwa mwezi kuongea na watoto wetu, tujue yanayowasibu. Watoto wanapata hasira, hawajui wa kumwambia. Niliona mmoja akajinyonga, kakosa gauni la Krismasi. Sasa kama gauni la Krismasi ni shughuli huko lilikotokea hilo tukio, watoto wanaelewa uwezo wa mzazi? Au mzazi wanamwona tu anajivinjari kule, anaburudika burudika, alafu hajali hawa. Tunawajengaje watoto wetu kwenye saikolojia ya kwamba maisha yetu ni haya, tutafanya hivi? Wanasema wanasayansi, mtoto umleavyo kwenye kipindi chake cha umri wa miaka 0 mpaka miaka 5 na maximum miaka 8 ni kipindi unaposimika ubongo wake uweze kukuamini wewe na kukusikiliza wewe, kwa sababu ubongo unakuwa umekua kwa 90%. Ukija kupambana na mtoto ameshafika miaka 12, 13, huku nyuma hukuwekeza, anaingiziwa vitu na ulimwengu tofauti na mwelekeo wako wewe, wala hata kusikiliza. Kwa hiyo ninaomba tuwekeze kwenye malezi na makuzi. Neno nilitumia bond. Tuna bondi vipi na watoto? Akikerwa sana atakwambia, mabaya na mazuri utamwambia. Tunaenda nao misikitini, tunaenda nao makanisani lini? Wakirudi nyumbani tunasali nao. Haya ni mambo ya malezi na makuzi. Wako watoto ambao wana tabia ngumu na wako watoto ambao wamezaliwa wana shida ya afya ya akili. Unapoona changamoto kama hizo, mtoto akusikilizi, akuelewi, mtoto ni mtukutu, unarudi sasa kwenda kutafuta huduma za kitaalamu kupitia maafisa ustawi wa jamii. Namba tumezitoa, ofisi zao ziko huko. Ah, bwana mimi amenichosha, anafanana na mama yake na bibi yake na babu yake na shangazi yake, ondoka kwangu. Unamfukuza. Unamfukuza aende wapi? Yule ana vitu anatakiwa asaidiwe. Tuna mashule ya marekebisho ya tabia za watoto, tuna mahabusu za watoto ambazo sio kwamba tunakwenda kuwafunga, tunawafunga kifungo cha mafunzo na malezi na makuzi. Wanatoka wazuri kabisa, wanasimulia vitu kule ndani mpaka unashangaa, una baba ni naye, una mama ni naye, asikilizwi. Kwa hiyo anatengeneza kitu cha yeye mwenyewe kujilea kwa akili zake zinavyomtuma. Hili ni swala la malezi na makuzi. Ninaomba kipindi hiki cha pili cha serikali ya awamu ya 6 tulivalie njuga, kila mzazi aweze kujua dalili ambazo sio za ustawi za mtoto wake na kutoa taarifa ili tumsaidie kitaalamu kama hatua alizozichukua imeshindikana.